Manispaa ya Kigoma Ujiji wameilalamikia serikali kwa kushindwa kuikarabati meli ya kihistoria ya MV Liemba ambayo imetengenezwa mwaka 1913 na kutelekezwa kimatengenezo, jambo ambalo baadhi ya abiria hushindwa kusafiri kwa zaidi ya mwezi mmoja wakisubiri meli hiyo. Hivyo ni vyema adha hiyo ikatafutiwa ufumbuzi wa haraka. Kutoka Kigoma, taarifa ya Pasco Michael inafafanua zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari waliotembelea meli ya Liemba ambayo ni muhimili wa wakazi wa Kigoma, wananchi hao wamesema kuwa kuwepo kwa uchakavu na ubovu umekuwa ukileta usumbufu mkubwa kwa abiria kwa kulazimika muda mwingine kukosa usafiri takribani mwezi mzima. Hivyo kilio chao kikubwa kwa serikali ni kuifanyia ukarabati, kwani tegemeo lao ni meli hiyo.
Meli hii kwa sababu ndio kiungo kikubwa sana kwa watu wa Kigoma. Hakuna watu wanaotegemea watu wa Kigoma hasa kusini kama hii meli ya Kigoma. Kwa hiyo ningeomba serikali wajitahidi kutuletea vyuma au watuboreshee hii meli zaidi kwa ajili ya kutuboresha usafiri, kwa sababu tuna adha sana. Kuna kipindi meli inapoharibika tunaweza tukachukua mwezi mzima au mwezi na nusu bila usafiri.
Kulingana na meli yetu ya MV Liemba, kwa kweli ina mapungufu mengi, kwa sababu vitendea kazi havikamiliki. Kwanza ukiangalia taa nyingi haziwaki, kuna wakati inakwenda mara inazimika, inakuwa tunatembea juu ya maji lakini hatujiamini kulingana na nini meli inatakiwa ipitie kwenye ukarabati. Ombi letu la serikali tunataka iboreshe kwanza.
Nao baadhi ya wafanyakazi wa MV Liemba wameomba serikali itoe kipaumbele cha matengenezo, kwani meli hiyo ni ya kihistoria hapa nchini.
Naomba tu serikali ikumbuke meli hii, sababu meli hii ni ya kihistoria. Mapato ambayo tunapata ni madogo sana kwa kuweza kujiendesha. Kwa tunaomba tu angalau meli hii ikumbukwe ili iendelee kudumu, sababu meli hii sasa hivi ina zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo nadhani serikali ikiweka mkono wake, meli hii itaweza kudumu zaidi ya miaka 100 tena.
Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, inatakiwa itazame upya mitambo yetu iliyomo humu iweze kubadilishwa iwepo ile ya kisasa, kwa sababu sasa hivi inaendeshwa kwa mitambo ya kisasa zaidi. Kwa hiyo hata vifaa vinavyotumika katika uongozaji wa meli bado ni teknolojia ya zamani sana.
Nikiripoti kutoka Kigoma, Pasco Michael, Channel 10.